Chakula cha mchana mama alikuachia.
Wananchi wanaoishi mtaa wa Kati kwa Matokeo katika kata ya Daraja Mbili jijini Arusha wameingia kwenye nyumba ya mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la John na kumtoa ndani yeye pamoja na mke wake na kuwapeleka polisi kwa madai ya kwamba walimkuta mtoto mdogo wa miaka 7 akiwa nje uchi kwa zaidi ya saa 6, huku akimtuhumu mama wa kambo kumtesa mtoto huyo anayeishi naye. Baba wa mtoto huyo amedai kuwa mke wake alitoka na kusahau kumwachia mtoto huyo nguo na kusema kwamba mtoto huyo hateswi kama wananchi hao wanavyosema.
Kosa ni kwamba mama yake leo ametoka akasahau kumwachia nguo za kubadilisha. Ndo mimi nimetoka kibaruani jioni nikamkuta mtoto venye nimemkuta, nikafanyaje? Nikamvalisha mtoto wangu na nikampa chakula akala akalala. Mimi sijui kwa sababu nilikuwa sikuwepo hapa, nilikuwa kwa Njiro. Ameteswa na nani? Hajamtesa. Hajamtesa.
Mtoto ni mtoto wako?
Ni mtoto wangu ndio.
Ana umri gani?
Ana miaka 7. Mamake alishaondokaga, alimwacha akiwa na mwaka mmoja. Sikumhoji. Mimi nilikuja nikamkuta mtoto yuko hivyo, nikamchukua mtoto nikamweka ndani. Na ile misumari pale mamake huwa anamtundikiaga nguo za kubadilisha pale.
Kwa nini hajamtundikia leo?
Amejisahau.
Wananchi hao wamedai kuwa mtoto huyo amekuwa akiteswa na mama huyo wa kambo kwa kumpiga na kumnyima chakula.
Ni?
Mimi ndo wa kwanza kuona mtoto. Alikuwa hapo nje yuko uchi kuanzia saa 7. Nikamuuliza Deriki, mbona umekaa hapa nje? Akasema sina nguo, mama amefunga mlango. Ndo natoka nje nikakuta na dada mwingine ndo anakuja kumuona, nikamwambia mpige picha mtoto mrushe. Kwa sababu mtoto ananyanyasika, sio mara ya kwanza mtoto ananyanyasika sana na anapigwa kama punda. Yaani anapigwa na magongo. Sio mara ya kwanza. Huyu baba anamtetea huyu mwanamke. Tunamtaka mwanamke atoke ndani. Tumwe atoke ndani, atoke ndani. Kwa nini anamnyanyasa mtoto? Mtoto atolewe. Mtoto amelala, hajala. Hajala. Mama alikuwa saluni.
Saluni anamalizia mikia.
Baba anamtetea mwanamke, sijui nini anapewa, lakini anatetea. Sisi ndo tunaishi na huyo mtoto.
Naitwa Eliza. Kilichotokea leo, mimi nilikuwa naelekea nyumbani. Kwa jirani hapa karibu na tukio kuna kibanda, nikaona watu wana nani kama kuna mzozano. Nikauliza kuna nini? Wakaambia ingia ndani huko ujishuhudie. Mimi kuingia kweli kitendo kiliniuma, kumkuta mtoto mdogo amekaa nje kuanzia sijui asubuhi. Amekaa uchi hajavaa hata nguo. Nikajisikia vibaya. Kwa vile mwanaume wake anamtetea, nikabidi nimrekodi mambo kwa ushahidi. Na rekodi yenyewe ni hii hapa. Kweli sijapenda, ndo maana nikamrekodi ni ili mwanaume wake akija aone. Video ni hii hapa. Kuanzia saa 7 hajamvalisha nguo, amemwacha uchi.
Na ni mara amekuwa akiteswa mara kwa mara.
Mara kwa mara.
Kwa majina yangu naitwa Furaha Zakayo Molel, mkazi wa kata ya Daraja Mbili, mtaa wa Kati kwa Matokeo. Kuna mtoto anaitwa Derrick wa umri wa miaka 7, ameachwa nje akiwa uchi kuanzia kutoka shuleni mchana. Wananchi wakapita wakamkuta yule mtoto yuko uchi, wakabidi kumpigia baba wa mtoto ili aweze kuja kumpa mtoto nguo, mama akiwa yuko saluni. Ndipo nilivyosikia hizi taarifa mimi nimemfuata yule mama na kumtoa saluni na kumleta na kusema kwamba aliacha kumpa mtoto nguo kwa sababu anajichafua, yeye anakifua, yeye ameolewa tu, sio mtu wa kufua. Kwa hiyo ndipo tulipomtafuta Millard Ayo ili aweze kutupa msaada, kwa sababu mtoto ameweza kunyanyasika, sio leo wala sio jana, kwa sababu ni penzi jipya. Penzi lenyewe halina hata miezi 3, ni penzi jipya. Kwa hiyo baba pale anatetea penzi, sio kwamba anamtetea mtoto. Ndio video tumepata kurekodi kwa sababu mtoto alikuwa yuko nje.
Kwa jina naitwa Neema, nakaa hapa Daraja Mbili, mtaa wa Kati. Mimi nilikuja, nilikuwa nadai change hapa, maana kuna muda nilikuja kununua mboga nikaa nimeacha change. Sasa nikakuta mtoto kakaa pale mlangoni, nikamuuliza hivi, Derrick unafanya nini hapo, mbona uko uchi? Akaniambia mama akaniambia nikae hapa. Nikamwambia mbona hujavaa nguo alafu unatetemeka? Akaniambia sina nguo. Mama yangu ameniambia nikae hapa mpaka arudi. Nikamwambia kaondoka saa ngapi? Akaniambia tangu mchana. Nikamwambia tangu mchana uko uchi? Akaniambia eh. Ndio nikakumbuka kuna muda mtoto wangu alikuwa ananiambia mama, Derrick yuko uchi. Nikamwambia hebu achana na mimi. Sikumtaka kumsikiliza. Nikamwambia hebu achana na mimi. Kanirudia kama mara mbili. Akaniambia mama, nenda kamuone Derrick kule ndani, yuko uchi. Nikakataa kumsikiliza.
Ndo jioni hii nikamkuta kweli mtoto mida ya saa 2 yuko uchi kakaa pale hivi. Nikamwambia basi nionyeshe hata nguo nikuvalishe. Kaniambia mlango umefungwa. Nikamwambia mlango umefungwa, mama kaenda wapi? Kasema sijui na baba sijui. Nikatoka nje. Nilipotoka nje nikakutana na mama. Nikamwambia mama, unasikia baridi? Akaniambia eh. Nikamwambia hebu nenda kaone kuna mtoto yuko uchi kule ndani, hajavaa hata nguo tangu mchana, hajavaa nguo. Akaniambia hebu ngoja niende nikaone. Ndo akaja akamkuta huyo mtoto, ndo ikabidi hao wenye simu kubwa wamchukue nini? Wamchukue video. Hivi kaka, ingekuwa ni kama hivi sasa hivi watoto wanavyolawitiwa, huyu mtoto alikuwa tayari hajalawitiwa kwa mazingira ambayo sisi tumemkuta. Yaani ni unyanyasaji. Mimi sikupenda, ndo maana nikaamua kwa ni mara nyingi wanavyosema wenyewe kwamba anateswa, anapigwa na mama yake, na anasema kabisa mama wa kambo, na anasema kabisa mama kanipiga hapa, kanifinya hapa. Na mimi nimeshuhudia mara moja wakati amepigwa na mama yake. Sikutaka kufuatilia kwa sababu nikajua ni mtoto labda kaadhibiwa. Lakini kuja kumfunua mgongoni nikamkuta ana alama, nikamuuliza nani kakupiga, akaniambia mama. Kwa hiyo sikutaka kufuatilia, ila leo ndo nikaona, nikasema ngoja nimshirikishe na mwenzangu. Nilivyomshirikisha mwenzangu, bahati nzuri watu walikuwa wengi, ndo wakaja wakashuhudia, ndo kama hivyo unavyotuona.
Jennifer ambaye anaishi na mtoto huyo amedai kwamba amekuwa akimpiga kutokana na makosa anayoyafanya, lakini hajawahi kumpiga mgongoni.
Kwa majina anaitwa Jennifer Juma. Mtoto ametoka shuleni saa 7. Mimi nilikuwa nimeshafunga mlango, nimeondoka, nimeenda kibaruani pale juu saluni. Ilivyofika saa 10 nikaja kuchukua maji ya kunywa hapa nyumbani. Nikamkuta yuko na uniform kule kwa jirani anacheza. Nilisahau kumwachia nguo zake na mwekeaga hapo. Nilisahau kuziacha. Nikaja nikafungua mlango, nikachukua maji yangu, nikamwambia abadilishe hizo uniform, nikamwachia kitu nani mtandio wa kujifunga ili akae wapi? Akae hapa acheze. Lakini baada ya hapo mimi nilirudi wapi? Saluni kule. Mimi sijawahi kumpiga mgongoni, nampigaga kwenye makalio tu.
Kwa nini unampiga?
Kwa nini unampiga? Nampiga kwa sababu kuna siku nimetoka kwa dadangu huyu hapa. Nikamkuta katikati ya barabara wanasukumana na
Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.